Money and this boy, mnatetea huyu kijana na huyu kijana, mi ndo nimekuwa hapa nikiona ile pesa yote yenye mzee wangu anatumia kwake ni msee ungrateful sana. You can imagine mtu anaweza kaa tu hivi I call my dad, alikuwa anapigia my dad tukiwa tu na yeye, "Halo Mofarm, tusaidie na 5000, hatujakula," na alikuwa anamwekea hiyo 5000, you see. So ukijana hiyo story ya TV si story hata ya kuongelelea. Anajua what happened, he knows what happened, lakini hataki kuongelelea mbona nilichukua hiyo TV. He knows what happened. Na hii story ya kumtetea huku ati he's the most ungrateful person hii dunia unaweza patana na yeye hii dunia. I swear, sijaipatana na msee, sijaipatana all my life, sijaikuwa na msee ungrateful kwanza to my dad juu ya hata sijui hii issue yote ilianza after aliambiwa arudi home, akakuwa uncomfortable, akashindwa sasa where will he head next, akashindwa next move yake itakuwa nini. Sasa hapo ndo akaanza kuchora hivyo venye yeye ataanza kusema oh, watu walimscam kwani had my money and this boy.
Rega. Nimeamka asubuhi nikaona kavideo ingine kakanishangaza. Hii kavideo ya kijana ya Mofarm akipasha Kaluma Boy. I don't know, saa ingine sijui kama ni ujinga ama ni nini. I thought hii maneno ilikuwaga imeisha. Kijana ya Mofarm, there is a very good reason your father alikataa kudiscuss familia yake online. Si ati yes, si kuiba ulikuwaga unaiba. Can you tell the people the truth? Mnataka tuongee? Unajua kuna vitu zingine baba yako alikataa kuongea ili afichirie familia yake. And some of us know. Ni tuwi warakarite muno na uturaga urakaraga na tunajua nani anakushoshaga ukisema ya kwamba Kaluma anapendwa kukuliko na kualiko. Na hii kitu baka inafanya nishangae basi. Then if this is how you are going to treat Kaluma Boy and his family, then it is better then wahame kabisa kabisa. Mofarm, angĩkorwo andũ aku matiendete a Kaluma, tondũ hau niho thĩna ũraumĩra na nĩ njũĩ tondũ andũ aku na ciana ciaku itimwendete, na ndikwenda kugweta hau hangĩ because mimi ni hii ni ujinga ya mtoto, sitaki kutaja nitaje familia yote na sitaki kutaja mambo yote because your people hawapendi akina Kaluma. Basi waashirieni watoke, waashirieni waende, waashirieni watoke. Kijana ya Mofarm, ukitaka kukua mtu mkubwa kama baba yako, kukuwa na akili hapa ya mtu wewe, kuwa na akili. Na wale wengine wanajigamba huko social media, Facebook, msidhani ni kunyamaza tulinyamaza. Some of us know a lot. Msione tulinyamaza hivyo, hapana, ni drama hatukutaka and we wanted this solved amicably. Otherwise nobody explained why watu walishaga 2.5 million, mkashukua kijana, mkaweka wengine nje, mkawablock, mkamwambia asishukue simu zetu because you wanted to steal from him. It is as simple and clear as that. Tuambiane ukweli. We mutigatuthoge inyuĩ, mutigatuthoge inyuĩ, tafadhali, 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 mutigatuthoge. Tulinyamaza kwa sababu tuliavoid drama. We kept quiet because we avoided the kind of ambayo imekuwa ikihappen for a whole year. Please, si ati wengine wetu na hata watu online msione wamenyamaza. Mm-mm. Manake ũcio kũringana na ũrĩa twaiguire rĩ, kuna shida mahali, lakini tuliona kama watu wazima tunyamaze. Tafadhali, ngoma cia ndagoni, tigai gũtũthoga, tigai biũ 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 biũ, tondũ mwenda na hakuna mtu amebeba mtoto kwa mgongo by the way. Gũtirĩ mũndũ ũkuĩte mwana mũgongo, nĩ merwo ũguo. Hakuna mtu amebeba mtoto kwa mgongo. Mkitaka tukanyagane na tuambiane ukweli, tutaambiana ukweli. Yes, na gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩra muendelee kunyanyasa huyu kijana tena. Hakuna wakati tutakubalia muendelee kumtukana. Mũrĩega.